The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Juzi Tajiri Mohamed kazungumza kuhusu baada ya kusema mkutano, yani wanachama watapewa kadi wa klabu ya Simba. Peji ya Simba ikaweka picha ya mambo ya kadi. Tajiri akatwiti pale pembeni pap, akawauliza mfumo wa mabadiliko mmefikia wapi? Kuna watu wamemtukana, kuna watu wengine wakasema nyinyi tulimuona wale wakina nani waliongea wale wanamsema Mohamed wabaya. Mmeona ukweli? Wale waliongea wameongea pumba, na hao wanamshambulia tajiri au vichwa vyao vibovu. Simtetei Mohamed, ila anazungumza tulichokubaliana. Simba ni taasisi ambayo iko katika makubaliano ya mikutano mikuu na hata katika vikao. Mjomba, nikwambie kitu, Mohamed ana sehemu yake kakosea. Yeye Mohamed ndo bosi wa upande wa mwekezaji. Kwenye na uwekezaji kamweka Magoli mwenyekiti wake, ana wajumbe wako wengi tu, lakini siku ya kile kikao ambacho alikuwa Muktadha Mangungu na viongozi wengine na mwenyekiti Magoli na mjumbe wake mmoja Babla Gonzalez ambaye wana Simba wote tuna imani naye alikuwepo. Kwa hiyo pale bodi ya upande wa mwekezaji na bodi ya upande wa klabu vyote vimekaa sehemu moja. Mohamed alichouliza ni hoja ya msingi, ila kuna watu wanatengeneza kuchafua ili mradi waweze kumchafua. Mimi nazungumza, atakayechukia chukia hili. Mimi napenda kuheshimu makubaliano. Bro, Simba wanasimamisha mfumo, wanasimamisha zoezi la kadi. Simba wanasimamisha zoezi la kadi. Narudia hili mara tatu. Katika mkutano mkuu halali wa wanachama klabu ya Simba waliopita mlangoni wakajihakiki, wakawa idadi imetimia, na wakaenda uwanjani wakafanya vitu ambavyo vilivyokamilika. Tulivyoingia katika mkutano, katika kujadili mambo yetu ya mfumo wa mabadiliko, tukasema hivi, wanachama tuliokuwa ndani wa klabu ya Simba tuliokuwa na kadi tubaki tuliokuwa ndani. Tukitaka kuingiza wanachama wapya sasa hivi zoezi tusimamishe, wasiingie wapya mpaka zoezi la mfumo wa mabadiliko likamilike. Hajatushauri Mohamed, sisi wenyewe wanachama tusiwe wanafiki. Mimi sio mnafiki. Mimi ujue, mimi nikwambie kitu, labda niende kusakua unafiki kuna mambo mengine, lakini sio kwenye haya mambo ya ukweli. Tukakubaliana zoezi la mfumo wa kadi lisimamishwe mpaka pale zoezi litakapokamilika la mfumo wa mabadiliko.
Tajiri alikuwa sahihi pale.
Zoezi linakuja hivi, tajiri kaona watu wanatoa kadi kabla mfumo haujakamilika. Kuuliza kosa?
Sio kosa.
Kuuliza kosa, tuzungumze ukweli.
Sio kosa.
Kwa hiyo Mohamed amesimama katika mstari ambao tulikubaliana kwenye mkutano mkuu, na ndio chombo halali cha klabu ya Simba, mkutano mkuu wa klabu. Leo Mohamed kaandika vile, kila mtu anachambua kivyake. Kuna wengine inawezekana kwenye mkutano ule hawakuwepo kwa sababu sio wanachama. Kuna wengine kumbukumbu zimewapotea, maisha tayari yashakuwa magumu, mtu unafikiria familia yako. Ila mimi na akili timamu nakumbuka. Ndio maana nasema katika lile Mohamed alikuwa sahihi. Mohamed kakosea sehemu moja. Kama wewe ni bosi, kwa nini utwiti kwenye mtandao usikae kwenye kikao chako cha ndani? Umetwiti kwenye mtandao, umeleta taharuki. Hilo ndio kosa lake. Na katika hili Mohamed amekosea. Mimi nikwambie ukweli bro, mimi sinaga kona. Katika hili Mohamed umetukosea wana Simba, kwa sababu umeleta taharuki. Watu za tena kujadili mambo mengine wameshindwa, wanajadili hoja yao. Hoja yako wewe ya kwa nini umesema mfumo wa mabadiliko. Watu pale nimemwona hadi yule mtoto ana kimwanya kizuri, kile kitoto cheupe kilikuwa kwetu, sasa hivi kiko nyuma mwiko. Kuna kitoto kimoja kina mwanya hivi, nani mweupe hivi. Kitoto kimoja kilikuwa kwetu chembamba hivi, zamani alikuwa anavaa mpaka jezi ya Simba. Sasa hivi yuko nyuma mwiko. Privadinho kavaa mpaka fulana kaandika kabisa.
Mmefikia wapi?
Mmefikia wapi? Kavaa. Utasema na yeye vile komedi wetu kavaa. Nimpongeze, kafikisha ujumbe vizuri. Ila tuwaambie mimi niwaambie wana Simba. Simba Sports Club tawi la mpira pesa lina misimamo sahihi. Sisi Mohamed kwenye lile kakosea kweli, kwa sababu asinge tweet, angenyamaza kimya. Mwenyekiti wake wa bodi alikuwepo Magoli, mjumbe wake CEO alikuwepo.
Alikuwa na uwezo wa kuwaita wale viongozi akawauliza pembeni, asingeleta taharuki. Lakini la pili, msimlaumu, yuko sahihi. Mohamed, nimeona kuna watu wanasema yeye anazuia utoaji wa kadi, ni uongo. Yeye anazuia utoaji wa kadi kama nani? Yeye azuii, lakini tulikubaliana kadi. Yeye mwenyewe anataka mashabiki na wanachama, sababu na ndio msingi wake. Sasa utaenda kuwakataa watu eh? Kwa hiyo hili zoezi watu wasilipindue wakalifanya kama na ndo mgongo wa kwenda kujifichia. Swala hili tulikubaliana kwenye mkutano, na kama kuna mwanachama anabisha, sisi sio wanachama tuliozuia mfumo wa kutoa kadi kwenye mkutano, atoke aseme hapa na au aje hapa Mpira Pesa tuseme. Kuna swali?
Turudi kidogo uwanjani. Kwenye dirisha dogo la usajili tuliona wengi sana walibeza ujio wa Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha Simba. Kwa sasa hivi kwa mechi chache alizocheza na alichoonyesha uwanjani, je, unadhani imani yako imerudi kwamba Chama ni yule wa zamani?
Simba hatukubeza, tuliuliza maswali. Kuna kubeza na kuuliza maswali ya msingi. Mchezaji aliondoka, walituambia kwamba katika mchezaji ambaye anayetuhujumu ni yeye. Maswali yangu mimi na msimamo wangu ndio huo. Niliwauliza maswali. Mna uhakika mmedili nayo mtu kuhusu kutuhujumu? Je, hata tu wao wenyewe wanajua.
Unahujumu kivipi?
Sisi tunaambiwa bwana. Ndio maana nikasemaje, sisi tulilishwa maneno na viongozi kwamba yule anatuhujumu, yule mchezaji hafai, mchezaji yule kila mechi yeye anahujumu. Wewe makelele mengi alisema. Vingine sio vizuri kusema kwa sababu sasa hivi ni mchezaji wetu na sisi tunamuunga mkono. Mimi swali niloliuliza sasa hivi mmekaa naye chini mkaelewana naye. Kama mmeelewana naye hamna mtu asiyotaka huduma ya Chama. Huo ndio ukweli. Hakuna mtu asiyotaka huduma ya Chama. Hakuna.
Tanzania hii.
Hakuna. Ila Chama mchezaji wa gharama. Kama una pesa ya madafu huwezi kuishi na Chama. Huo ndio ukweli. Mwamba Lusaka mguu wake anataka ulipe aishi. Kama una hela ya kuungaunga mpaka uende kumlamba bosi miguu, Chama huwezi kumiliki. Timu yenye uwezo wa kumiliki Mwamba Lusaka ni Simba Sports Club peke yake.
Kwamba kule aliondoka kwa sababu hawawezi kumiliki.
Watu hawana chapaa babu. Wamempa hela miezi 6 tu baadaye wameshindwa. Au hajakaa miezi 6 kule. Wameshindwa. Kaka miezi 6 kasi wameshindwa. Wamechangishana, baada ya kuchangishana kinachoendelea. Hela kuchangishana ifiki mbali mjomba. Ndio maana naambiwa kupewa hela kila siku unapewa msingi, bora upewe msingi. Sababu yeye anayekupa kuna siku hana. Sasa wale wamechangishana, hela ya Simba inapatikana kwenye sehemu sahihi, ndio maana Chama anaishi. Chama kaishi. Mimi nashangaa watu walikuwa wanasema, "Oh, Simba hana hela kukaa na Chama." Sisi tumeishi naye toka akiwa kijana mdogo mpaka amefikia umri ule amemwona wao. Zaidi ya miaka 7. Simba kama angekuwa na hela angeishi. Leo amemrudisha tena. Majukumu yake sasa hivi kwenye timu yetu mamoja. Asikimbie sana. Awe ana relax. Wakina Libasa Gay, wakina Sentiaula, wakina Morris Abrahamu walomzunguka wale ndio wanafanya shughuli, afu yeye ana search, yani ana switch ndio anatoa anatoa anatoa. Yani ndio majukumu yake. Ila yule mchezaji mali na kila mtu kaona. Nadhani ukweli unaonekana kwenye pitch wala sio nje ya pitch. Kwa hiyo mimi niseme Chama tuna support kazi yake na tunaheshimu kile anachokifanya. Atupe raha na Simba. Kuna watu wali toka machozi, kuna watu wengine walipoteza maisha kwa sababu yake alivyoondoka, kwa mapenzi waliokuwa nayo. Harudishe imani za watu kwa wana Simba, na ile kazi wanaoifanya mpaka sasa hivi katika 100% kasharudisha mpaka 60. Aendelee afike mpaka 100 ili kila mwana Simba afurahi.
Bado 40.
Bado 40. Na ninavyomuona atarudisha, sababu hata kuna muda anapitiliza lile jukumu alopewa, anarudi mpaka chini kama namba 6, anaokota mipira anapeleka mbele. Hiyo ndio jukumu lake.
Anawapa raha Msimbazi.
Anatupa raha, na anatupa raha, lakini la zaidi tumepata kwa Libasa Gay.
Namtaja sana.
Libasa Gay mtu hatari sana. Yaani ni mtu ambaye ukimzungumzia lazima uwe umekula chai sio ya maandazi, chai ya miogo ya kuchemsha na kachumbari na dagaa pembeni.
Taarifa za majirani umezisikia kuhusu swala uwanja?
Uwanja gani?
Si uwanja unajengwa pale Jangwani.
Asa hiyo sina kwa story. Kwani viwanja vya Tanzania vimezaliwa kujengwa mdomoni? Wewe ushasikia Azamu anatangaza na uwanja kajenga? Ulisikia KMC alipiga kelele uwanja kajenga? Ulisikia Meja Samuel alipiga kelele? Ngoja sikiza nikwambie mjomba bwana.
So with the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot